Na kwa hakika mwishoni mwa Darubini, kama ilivyo ada, mtazamaji, nitakuwa nakuletea utafiti. Karibu, naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji, naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo. Tukianza ni kwa naibu rais William Ruto amekosoa matamshi ya uchochezi yaliyotolewa na seneta wa Meru Mithika Linturi.
Hata hivyo, Ruto anataka sheria itekelezwe kwa usawa kwa wale wote wanaoeneza chuki humu nchini.
Akihutubia mkutano wa hadhara katika kaunti ya Bomet, Ruto aliwatahadharisha wanasiasa wanaoegemea chama cha UDA kujiepusha na matamshi ya kutatanisha na uchochezi.
Maoni mseto yanazidi kutolewa kuhusiana na matamshi ya Linturi, huku wanasiasa wakihimizwa kuwa waangalifu wakati wa kipindi cha uchaguzi kinachoendelea kuingia humu nchini.
Ni wapenda amani, tungependa kuwa wapenda amani, na ndio maana tumesema tutasimama imara na wananchi wa Kenya na serikali yetu pia kuhakikisha wale wanatoa matamshi ya chuki wanachukuliwa hatua za kisheria, sababu kila neno ambayo inatoka kinywa cha kiongozi yote ni ya maana, na inatakikana pia kila kiongozi hawe na makini kuhakikisha kwamba asitambue maneno ambayo imeleta shida.
We are speaking as women from 7 political parties in Mount Kenya. Our agenda is peace. That is most important. And we have said we'll throw our weight as women in Mount Kenya behind the leader who will assure us of peace, cohesion, and unity.
Senator Linturi made a statement which he regrets, a statement that had inappropriate language. And Senator Linturi has apologized. He has withdrawn the statement and he has unconditionally apologized to the people of Kenya. And I want to tell members of my team, the Hustler Nation, that all of us must mind our language. All of us must be careful about what they say so that we can unite this country, because that is what the Hustler Nation